Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mradi huu umeanza Januari tarehe 24 na utaisha Disemba tarehe 10. Mpaka hapa tulipofika sasa hivi tuna kama asilimia 10 na wiki ambazo zimeisha mpaka leo hii ni wiki 6.
Kwa hiyo tulikuwa tumepata taarifa kidogo kwamba tusimamishe ujenzi. Mkurugenzi wa jiji wa hapa ndiye aliandika hiyo barua kwamba kwa sababu za kiusalama, hazikufafanua details, hatukuzipata sana.
Tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu 2020, halmashauri hiyo hiyo ya jiji la Arusha ambayo mara ya kwanza ilitoa kibali, na hizo sababu ambazo zinasemwa sasa wakati wanatoa kibali hawakuzisema, leo tena imetoa barua ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2020 ya kuwataka mahakama pamoja na mkandarasi wasitishe ujenzi. Na sababu kubwa ambayo walikuwa wameitoa kwenye maelezo yao, wanasema ujenzi usitishwe kwa sababu za kiusalama. Na sababu yao kubwa zaidi walikuwa wanaisema, ambayo Jaji Mfawidhi hapa hajaisema, wanasema kwamba kwa sababu mahakama hii ipo karibu na Ikulu, na mahakama sio taasisi ya mtu binafsi, ni taasisi ya umma, lakini pia mahakama ni sehemu ya mihimili ya dola ya nchi yetu, na tunafahamu kwamba muhimili wa mahakama ni mihimili muhimu kama ilivyokuwa mihimili mingine kama bunge pamoja na muhimili huu wa executive. Sasa mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa ambaye pia nao uwezo wa kuassess matishio ya kiusalama, kwa uelewa wangu na kwa nafasi yangu, mahakama haijawahi kuwa sehemu ya matishio ya usalama. Kwa hiyo kwa mamlaka nilikuwa nayo nikiwa kama kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa, lakini pia nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, nimeona kabisa sababu zilizotolewa hazina msingi wa aina yoyote. Kwa hiyo nimeifuta ile barua ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. Maulidi Madeni na kuwataka wenzetu wa mahakama pamoja na mkandarasi waendelee na shughuli za ujenzi kama kawaida. Na bahati tuliokuwa nayo sisi viongozi ambao tumepata bahati ya kufanya kazi serikali ya awamu ya 5, tunaye rais ambaye anaheshimu mihimili yote, rais ambaye anaheshimu bunge, rais ambaye anaheshimu mahakama. Na kwa kweli tuna hakika kabisa Mheshimiwa Rais atakuwa pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba haya maagizo na maelekezo tunayotoa yanafanyiwa kazi. Na mimi nikuhakikishie Jaji Mfawidhi, mtu yoyote mwingine mara baada ya maelekezo yangu akija hapa akaweka vikwazo au akaleta taarifa nyingine yoyote ya kusitisha, toeni taarifa, akamatwe, awekwe ndani, alafu kama kuna lawama yoyote mimi ndo nitakuwa tayari kuhangaika nayo, kwa sababu hii ni awamu ya kazi, ni awamu ya maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mtu wa vitendo, si ndio jamani? Kweli. Ameipata jana, alikuwa wapi? Mnafahamu alikuwa wapi? Ngorongoro, akasitisha ziara, amekuja na atarudi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.